Hello guys, habari zenu, karibuni tena kwenye channel yangu ya Vaileth's Kitchen. Siku ya leo tutajifunza namna ya kupika chapati za mayai au kwa jina jingine wanaita chapati za maji. Mimi nilitumia mayai mawili makubwa kama hivyo unavyoyaona. Niliyachanganya pamoja na carrot, hoho pamoja na kitunguu, ambapo karoti niliblend kwenye blender, alafu hoho pamoja na kitunguu nilivikatakata vidogo vidogo. Pia niliweka chumvi ya kutosha kwenye hayo mayai ili kule kwenye unga nisiweke chumvi nyingine tena. Kwa nitachanganya kama hivyo. Unga nilotumia, nilitumia unga wa ngano kiasi cha robo kilo. Maji nilitumia maji kiasi cha kikombe kimoja, lakini maji yangu yalikuwa ni ya baridi, hayakuwa ya moto wala uvuguvugu, yalikuwa ni maji ya baridi tu ya kawaida. Kwa utachanganya hivyo maji pamoja na unga wako hadi pale ambapo vitalainika vizuri. Baada ya hapo utachanganya mayai yako. Utachanganya mayai yako kama hivyo. Utachanganya vizuri kabisa. Hakikisha mayai yako yamechanganyika vizuri pamoja na unga huo. Hakikisha uji wako huo wa unga usiwe mzito sana wala usiwe mwepesi sana. Uwe kama hivyo unavyoona, sio mzito wala sio mwepesi, yani ni saizi ya kati. Nitaanza kukaanga chapati zangu. Unapokaanga chapati za maji, ili zisiweze kuganda kwenye kikaangio chako, hakikisha unaanza na mafuta kwenye frampeni yako. Usiweke uji wa unga kabla hujaweka mafuta, maana ukiweka uji kabla ya mafuta, ule uji unaenda kunata kwenye kikaangio. Labda tu kama unatumia vile vikaango vya special, hapo sawa, inaweza isinate, lakini hivi vikaango vya uswahilini kwetu inanata. Kwa hakikisha unaweka mafuta chini kwanza. Alafu unapoweka uji wako kwenye frampeni, usiweke uji mwingi ukaifanya chapati ikawa nzito sana. Chapati ikiwa nzito inasababisha inaiva juu tu, ndani haiivi. Kwa hiyo unapoweka kwenye frampeni hakikisha una kipimo chako tu cha kijiko kama hivyo. Mimi nimetumia kijiko cha saizi ya kati tu hivyo. Kwa chapati yangu nimeiacha hivi kwanza chini, kwa juu nimeweka tu mafuta kama nusu kijiko hivi ili kuongezea tu. Alafu nitaiacha chapati yangu ivie kwa chini. Baada ya hapo nitaigeuza kama hivyo. Na hapo kama unavyoona chapati yetu inavutia kabisa, ni nzuri, utahisi ni chapati ya kusukuma. Kwa usiweke uji mwingi kwenye frampeni, hicho ni cha kuzingatia sana. Ili chapati yako iwe nzuri na iive hadi ndani, weka uji kidogo tu kwenye frampeni. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuangalia video zangu kwenye chaneli yangu, please naomba usisahau kusubscribe, pia turn on notification ili kila ninapoposti video mpya uweze kuwa wa kwanza kuiona video hiyo. Please pia usisahau kucomment kama unahitaji, yani una hoja yoyote, kama ni yani chochote unachojisikia kucomment, just comment. Pia usisahau kulike. Pia kama itakupendeza zaidi, unaweza ukashare video yangu ili kila mmoja akaweze kujifunza pishi hili. Lakini kuna mapishi mengine mengi sana ambayo nilishakwisha kuposti, mapishi ya keki, mapishi ya karanga za mayai ambazo unaweza ukafanyia biashara. Pia nimeweza kuposti maandazi. Vitu ni vingi ambavyo nilishakwisha kuposti. So please Pitia chaneli yangu ili uangalie video yako pendwa ambayo unaweza ukajifunza kupitia mimi. Lakini kama kuna pishi lolote mnahitaji niwafundishe au niwaelekeze, mnaweza mkaniambia. Na hizo ndo chapati zetu, mnaziona ziko vizuri kabisa na nimezila, kiukweli ni tamu. Asanteni kwa kuangalia video hii.